Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapotazama mazingira haya yote, ninaelewa ya kwamba Yesu ni Mungu. Namna gani namuita Mungu? Ni sababu hata kwa kutengeneza hivi vitu vyote vinatambulisha hakika ya kwamba Yesu ni Mungu. Kitu cha kwanza akaumba vitu mbele aweze kumuumba mwanadamu. Na ule Yesu alitoka mbinguni akakuja hapa duniani akakufa msalabani ili aweze kulipa deni ya zambi zako. Alikufa msalabani juu aweze kulipa deni ya zambi ya kila mmoja, na akasema ya kwamba yeyote ambaye iko na mzigo mizito akuje naye ataweza kumupumzisha. Unataka kuwa rafiki ya Yesu? Hakika ni lazima uamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya pale anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ina maana ya kwamba hakuna mwanaweza ingia katika ulimwengu wa mbingu kama hakuweza kumupatia Yesu Kristo maisha yake. Basi tuombe pamoja ili Mungu aweze kusaidia. Mpendwa Yesu, nakubali tangu sasa kuwa mwana wako. Unisamee zambi zangu zote na uingie katika maisha yangu kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Amina. Ukipenda kukomaa katika Kristo, soma Biblia, omba Mungu, enda kanisani, pata muda wa kuabudu, pata muda wa kutukuza jina la Bwana, na utaweza kukutana ya kwamba maisha yako yatasonga mbele.